Kuna kipindi alikuwa wanazusha kwamba ulikuwa una mdate Marehemu Zilla. Hizi zilikuwa zinakuathiri ama zilikuwa unazipokeaje?
Kiukweli zimeniharibu sana akili yangu. Sana sana sana. Ngoja niwape short story kuhusu Zilla.
Yeah.
For the first time nitaongea kwako.
Exclusive. Yeah.
Mimi nilikutanishwa na Zilla kwenye tamasha moja kubwa sana kunaitwa Fiesta. Way back, miaka kama ilikuwa mwaka 2008 nafikiri kama sijakosea.
Yeah.
Zilla ametoa Salasala mwaka gani? Sio 2008 sijui.
Something like 2007 na 8 nafikiri.
2007, 2008. Hapo. Mimi tulikuwa tunalipwa benki sisi. Nikakutana na Zilla benki. Mimi nilikuwa namsikia tu Zilla goma lake lile la Salasala likipigwa. Mimi napenda sana hip hop. Kama watu wanaofuatilia muziki wangu wanaona hivyo. Nafanya sana kazi na wanamuziki wa hip hop wa kiume.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja benki mjini pale, alikuja na mama yake mzazi. Mama yake akasema, mimi nakupenda sana mwanangu, napenda unavyofanya muziki, unajiheshimu, unanielewa zile. Huyu mdogo wako.
Okay.
For the first time mimi nakutana na Zilla, napewa na mama yake. Huyu ni mdogo wako, mkienda huko huwa unamwangalia. Hiyo ndo kutana yangu mimi na Zilla. From there Zilla kama mdogo wangu. Unanielewa, mtu kienda tu, yani watu wananijua mimi, nafikiri mimi sio mtu sana, yani nikuzoee sana ndo tunaweza tukapiga sana mastori.
Yeah.
Kwa kama sijakuzoea unaweza kusema udada anajisikia ama udada vipi. Kwa hiyo mimi nilikutanishwa na mama yake Zilla. Kwa hiyo tukaenda tu, ndo nikaa karibu na Zilla, tunapiga zetu mastori, tunaongea nini, tukarudi, tukazoeana hivyo. Tunafanya masoja yale manini hivyo tu. Yani mimi na Zilla tulikutanishwa na mama yake. Huyu ni mdogo wako, naomba umwangalie. Sijawahi kufikiria kudate na Zilla. Maisha yangu yote Mungu Baba ananiona.
Okay.
Sijawahi kufikiria kabisa eti Zilla eti boyfriend wa Mwasiti. No, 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 no. Sikuwahi kufikiria hata siku moja. Zani mtu alikuwa ananiambia, dadangu umepata girlfriend fulani, hivi unamwonaje? Atanifaa mimi ama nini nini hivyo. Umeelewa? Dadangu mimi nagoma studio, hivi hivi hivi, njoo basi ukipata muda njoo usikilize uniambie kama inafaa kutoka ama nini. Hayo ndio alikuwa mazungumzo yetu sana na Zilla.
Okay.
Ah, nitakuja kumsalimia mama, basi njoo msalimie hivyo. Ndio nilikuwa naishi na Zilla. Lakini nikagundua kwamba ukaribu wetu sisi ulikuwa unaweka maswali sana kwa watu nje, kwa sababu watu walikuwa hawamjui boyfriend wa Mwasiti.
Yeah. Okay.
Kwa sasa yani ilikuwa watu wananiona sana na Zilla, unajua twende sehemu fulani Zilla, niko na Zilla. Lakini wakawa wanajiuliza mbona tumuoni boyfriend wa Mwasiti? Kwa hiyo ile ilikuwa inawasumbua watu. Kwa hiyo atakuwa Zilla tu. Mbona Zilla yuko naye kila sehemu? Kwa hiyo ile ikaenda ikakua ikakua, lakini watu wangu wa karibu wengi wanajua kwamba Zilla alikuwa ni mdogo wangu sana.
Okay.
Yani akawa mshikaji, akawa familia, yani ilipitiliza.
Wow. Na kwa mtu ambaye anakufollow nadhani anaweza kawa ameona ushirikiano ambao uliutoa tangia msiba wa Zilla utokee mpaka kwenye 40 ndio anaweza kuposti kuwafahamisha watu nini kinaendelea. So hii pengine ilikuwa inaonyesha jinsi gani mlikuwa close kama family, kama mdogo wako unavyoongea.
Sana. Sana. Yani ukimwongelea Zilla unanikumbusha vitu vingi sana honestly, kwa sababu yani alikuwa ni mshikaji sana.
Okay.
Umeelewa? Hakuna watu wameniumiza sana Mwasiti, kuna watu wameniumiza. Yani atakwambia vitu ambavyo labda asingeweza sema kwenye radio, asingeweza kuongea kwenye TV, lakini utaongea naye. Umeelewa? Vitu ambavyo labda hawezi kukuambia wewe.
Okay.
Lakini mimi nitapiga naye story, nitaongea naye, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Anambia haya poa. Kwa sababu kama mimi nilikuwa naongea naye mpaka mimi mwenyewe najihisi labda nabeba mzigo mkubwa sana. Unajua kuna kesi zikija wewe mwenyewe unahisi hii haitakiwa pewe Baby Sky.
Okay.
Umeelewa? Hii sio yangu hii. Lakini lazima uipokee kwa sababu wewe na mimi ni kitu kimoja. Mimi na wewe ni family. Kwa hiyo lazima nikusikilize ili nijue nakusaidiaje. Kwa mimi kwangu Zilla alikuwa ni mdogo wangu wa dhati kabisa. Narudia, mdogo wangu wa dhati kabisa. Na hata yeye angekuwa hai angecheka, ungemuuliza yeye swali, angecheka sana.
Okay.
Sana. Hata angekuwa hai angekwambia kabisa Mwasiti mimi ni dada yangu. Hakuna kitu cha ziada ambacho kimeshawahi kutokea kati yetu. Sisi tulikuwa ni marafiki, mtu na dada yake, na ni familia, kwa sababu hata mamake ukimuuliza leo kuhusu Mwasiti atakwambia Mwasiti ni nani.